Kesi ya Diddy bana, kila siku ina mambo mapya. Yaani leo utaambiwa Diddy kaomba dhamana, kesho utaambiwa Diddy ameongezewa tena watu, kuna watu wameongezeka wanaomlaumu Diddy kwamba aliwanyanyasa kijinsia. Leo vipi? Lakini ishu ya leo ni kwamba kesi yake itasikilizwa Mei 5 mwaka 2025. Yaani huu mwaka wote Diddy atakuwa jela kwa sababu mpaka anasubiri kesi yake kusikilizwa, yeye atakuwa jela. Na niseme ni kila siku kunakuwa na updates. So hii nafikiri hii pia ni kwa usalama wake, wanamwacha akae kule kwa sababu wanataka awe salama, lakini pia asitoroke, kwa sababu concern zao pia zilikuwa ni upande wa Diddy kutoroka mashtaka yake, kutoroka kutokana na hii kesi kubwa ambayo inamkabili, hizi kesi kubwa, kwa sababu ni kesi nyingi, hizi kesi kubwa ambazo zinamkaribu zinamkabiri. Diddy itabidi akae kule jela kwa usalama wake, kwa sababu kila mtu mtaani amempania, lakini pia jela kule kuna watu unaambiwa wanataka leo kesho wamuue ili kuweka heshima, kwa sababu kumuua Diddy kwa huko jela ni heshima wa wafungwa wanavyodai. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko na Goldberg, niko na Mtash Motors, niko na Magic Builders International pamoja na Webline Computers. So nilikuwa nakwambia story ya rapper Sean Combs Diddy. Alikuwa katika mahakama ya shirikisho siku ya jana Alhamis Oktoba 10, ambapo tarehe ya kesi yake imepangwa kuunguruma rasmi Mei 5 mwaka 2025 mwakani, yani Christmas pamoja na mwaka mpya hatakuwa na familia yake. Same to Pasaka hatakuwa na familia yake. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya mawakili wa Combs kuulizwa mahakamani I mean kuulizwa mahakama ya rufaa ya Marekani kwa mzunguko wa pili kumpa dhamana kabla ya kesi yake. Mm-hmm. Anyways, kama ilivyoripotiwa hapo awali, mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba majaji wawili walikuwa tayari wamekataa ombi lake la dhamana, ombi la Diddy la dhamana, kwa sababu walikuwa na wasiwasi kwamba anaweza kuwalaghai mashahidi, lakini pia anaweza kutoroka. Na kama utakumbuka vizuri, Diddy mara ya mwisho wakati wanaomba dhamana alisema, mawakili wake walisema kwamba hana hatari yoyote ya kutoroka, lakini pia kama akipewa dhamana basi atakuwa na kifungo tu cha nyumbani kwake. So majaji wa Diddy walikuwa wanaondoa wasiwasi kwamba kama walifikiri Diddy ana hatari yoyote ya kutoroka, basi alikuwa hana hatari ya kutoroka wala hana hatari ya kutoroka wala hatowasiliana na mashahidi kusema kwamba watishie, lakini pia hatokutana na wageni wa jinsia ya kike ambao sio familia yake, so atakuwa mikono salama. Lakini naona kama ombi hilo lilipigwa chini na ataendelea kubaki jela eh. Licha ya rufaa hiyo, Jaji Subramanian alisema kuwa Combs ataendelea kukaa jela. So Diddy ataendelea kukaa jela mpaka pale Mei 5 mwaka 2025 ndipo ambapo kesi yake itasikilizwa tena.